Mwanzo nilikuwa namfuatilia kwa sababu ya Kani, lakini moyo wangu umeanza kumpenda kweli Hasmit.
Mapenzi, kwani ni kitu gani? Mapenzi, kwani yana siri gani? Kuna muda mapenzi yanakufanya unatoa machozi, kuna muda haya mapenzi yanakufanya unatabasamu.
Nakupenda Hasmit.
Dada, kuna kitu kinakusumbua sana siku hizi.
Hakuna mdogo wangu, usinifikirie sana. Kwa nini umeniuliza?
Hapana, tangu ile siku inaonekana umebadilika sana.
Ni mawazo tu ya maisha na wala hakuna kingine. Alo,
Leo nafanya maamuzi. Kama hamna pesa, tokeni ndani ya nyumba yangu.
Mbona umebadilika ghafla? Kuna nini?
mwenye nyumba anataka pesa yake ya kodi. Kasema kama hatuna tuhame leo.
Chumu, inaonekana umeshampenda kweli Asmit.
Sijui hata imekuwaje, ila nikimwona najikuta naumia.
Okay. Kama umempenda basi mpende kweli, usimwache. Maanake watu wengi wanapenda wakimwona akianguka.
Kani, ila na wewe kwa nini unajali sana maisha yake?
Babake alinifanyia jambo kubwa sana zamani. Kwa hiyo na deni kubwa la kulipa.
Samahani, nimeona mnahitaji msaada, nimewaletea chakula. Kama mtojali, naomba pokea.
Hapana Nisha, usijisumbue. Kwanza umekuja kufuata nini hapa? Naomba uende.
Sio kujisumbua, nilitaka kuwasaidia tu na wala sio kingine. Pia kama unaona msaada wangu hauna maana, basi nashukuru. Acha niende.
Hapana Nisha.
Nipe cha chakula. Asante sana. Mungu akubariki.
Mama, umekosea masharti, na endapo ukikataa masharti yangu mapya, umaskini wenu hautoisha milele.
Ee Mungu wangu nisamehe.
Mbele sioni nuru, kiza kimetanda, nashuka kila nikijaribu kupanda.
Jelavu, yule dada yake na Asmit mbona anaonekana mwenye mawazo sana? Isitoshe, yaani siku hizi haeleweki kabisa yani. Au ndo maisha yamemzidi kasi?
Ile familia ina matatizo makubwa sana rafiki yangu.
Inaonekana tu, na nahisi pale kuna kitu kinaendelea. Je, unakifahamu? Maana wewe ndo mtu wa karibu sana na ile familia.
Ni kitu gani hicho?
Huyo anaongelea kuhusu nini? Au anamaanisha mimi kulala na yule mdada? Hapana. Lakini yeye atakuwa amejuaje? Na wakati hakuna mtu yoyote aliyetuona. Wala sio hivyo, haiwezekani na hawezi kufahamu.
Mbona unapenda kuwa peke yako sana?
Nikiwa mwenyewe nahisi maumivu yanapungua kidogo.
Na ukiumia zaidi itakuwaje endapo utakuwa mwenyewe?
Usijali kuhusu mimi, nimeshazoea tayari. Na pia haiwezekani kuwa hivyo. Kwa nini pia umeniuliza hivyo?
Hakuna kitu, ila nilitaka tu kufahamu, maana kila mara nakuonaga mwenyewe.
Sawa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako Chumi. Lakini pia usiwaze sana kuhusu maisha yangu. Maana hii hali nishaizoea tayari.
Wewe kijana,
Shikamoo.
nenda kaisalimie mizimu ya kwenu. Badala ya kuenda kufanya kazi, wewe unakaa tu hapa. Hiyo pesa utaipata vipi ya kunilipa mimi? Unadhani hii ni nyumba ya baba yako? Au unajua hii nyumba ni ya familia yenu? Sasa sikiliza. Kesho asubuhi muondoke kwenye nyumba yangu.
Tafadhali mzee. Tafadhali nakuomba usifanye hivyo.
Unafahamu nini maana ya tafadhali? Yaani unajizungumza tu tafadhali. Unajua nini maana ya tafadhali? Mimi nadai kodi yangu afu unaniambia tafadhali. Kijana, sasa huu ni wakati wa mwisho. Naomba mnisikilize. Kesho muondoke hapa kwenye nyumba yangu. Maskini wakubwa nyinyi. Tena maskini wa kutupwa.
Sasa muda umefika, nataka kumbadilishia maisha Asmiti. Naona anazidi kuteseka na wala hapaswi kuishi maisha yale.
Kani, je, una uhakika ni yeye?
Bila shaka yule ni yeye, naondoa shaka juu ya hilo.
Life, oh life, oh life, oh life. Mbona kila kukicha bora ya jana,